Mambo vipi, ujambo na karibu sana kwenye HOTBIZ Media. Mimi ni Shabani Bushiri na niko na Nasoro Yanga. Tunazungumza mawili matatu kuelekea mchezo wa kesho, lakini pia kuna tetesi nyingi sana zimetendeka, lakini jana baadhi ya viongozi wa Simba wamesema hizo tetesi mnazozisikia ni za uongo, wana mikataba wale, wana mikataba na timu yao. Nasoro, mambo vipi kaka?
Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Eh bwana, unaona umetulia.
Nimetulia kwa sababu kesho tunaenda kumshona mai wetu.
Bwana, hadi kwa mashabiki tena mnaenda kumshona mai wenu.
Sisi tukikutana na Simba hatuna shida yoyote. Tunajua atafika muda tutakula. Labda kuna kitu kimoja mimi nataka niwaambie.
Kitu gani?
Kuna baadhi ya mashabiki huu mchezo sawa wao wanaukataa. Si ushaelewa? Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba. Sawa. Sasa hao wanakataa huu mchezo, sisi tunawaambia wao waendelee kuukataa. Ila wazazi wao kesho sisi tunawahitaji waje uwanja wa KMC wapimwe.
Wazazi wao Unamaanisha nani wazazi wao?
Wazazi wao. Wazazi wao. Kwani hawajazaliwa?
Wamezaliwa sasa.
Hawa wamezaliwa. Sasa tunawaambia hii mechi wakatae wao wasije. Ila wazazi wao wawalete wapimwe. Sisi tunashukuru serikali sehemu moja. Serikali kutuunga mkono huu mchezo. Sawa, kipimo cha moyo ndugu yangu Shabani. Ukienda pale Jakaya Muhimbili, kipimo cha moyo sawa ni 800,000. Si ushaelewa? Kipimo cha moyo ni 800,000 ukienda Jakaya Kikwete. Ila serikali kesho imetoa kupima kuanzia saa 2 asubuhi bure. Mtanzania yoyote yule.
Kwa hiyo kama watu kuja wao wawalete wazazi wao.
Wao wasije kwenye mechi, sisi hatukatai. Ila wazazi wao waje kupimwa, waje kuangalia afya yao.
Bwana Nasoro, tuje hapa maana mimi na wewe tunazungumzaga vitu vingi sana. Moja ya kitu ambacho tulizungumza ni kuhusiana na tetesi za wachezaji wengi sana ambao wanatamani kuwachukua Young Africans. Tulizungumza na Elie Mpanzu, lakini pia Morris Abraham. Jana viongozi wa Simba wamesema kwamba huyo ambao mnamzania nyie atakuja Young Africans, wana mkataba nao na wanatarajia kuongeza mkataba zaidi. Nasoro, ulisema jasusi ni miongoni mwa watu ambao anakupa info, lakini naona kama info yako ya sasa hivi inaenda kugonga mwamba.
Shehe wangu Shabani, labda nikuambie kitu kimoja. Sisi ukiona tunazungumza ujue kitu kinaenda kutokea. Shehe wangu, shabiki wa Simba sawa, kafanywa kama bigiji anatafunwa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Sawa. Hani leo uongozi wa Simba hii ndio kanuni wamezoea. Hata kipindi Shabalala anakwenda Yanga walitoka kama hivi, waliwaambia mashabiki wao huyu hawezi kutoka popote pale. Shabalala alitoka hajatoka? Ukiona sisi mtu tunamzungumzia, tuna uhakika tunachokiongea. Shehe wangu mchezaji bora, na kurudia tena, shehe wangu mchezaji bora huwezi ukampa mkataba miezi 6. Sisi tunamzungumzia mchezaji mwenye mkataba miezi 6. Shehe wangu nataka nikuambie za chini.
Morris.
Kabla ya mkutano wao jana walienda kumfuata ongeze mkataba, kakataa.
Kweli?
Sisi tuna password zao kila kitu. Shehe wangu hawa wanapoza. Iwe mvua iwe jua lazima avae jezi ya Yanga.
Nasoro.
Nakwambia tena, iwe mvua iwe jua lazima avae jezi ya Yanga. Si hatubahatishi.
Kwa nataka kuniambia mashabiki wanafarijiwa tu wataendelea kupata shida pale pale.
Shehe wangu nataka nikuambie, Yanga imetengeneza icon yake Tanzania.
Icon gani hiyo?
Icon imetengeneza Yanga, hakuna mchezaji yoyote anaocheza ligi ya Tanzania hataki kucheza Yanga, hakuna.
Namba ni bora lakini.
Si ushaelewa? Mchezaji yoyote hakuna asiyotaka kuichezea Yanga Afrika kwa sasa. Kuna mawili Yanga. Hii mashabiki wa Yanga wanachofanya kuwapa wachezaji hela. Si ushaelewa? Kuna wachezaji wengine wanatamani hila, je huko wanakokaa huko kuna mashabiki hao? Si ushaelewa? Shehe wangu nakugea mfano mdogo, Prince Dube. Mashabiki wa Yanga wanavyomshangilia Prince Dube. Prince Dube kama angekuwa kwenye timu nyingine, saizi hayupo. Kashafukuzwa. Ila ile mashabiki wa Yanga wanavyoishi na Dube, ile hamasa wachezaji wengine wanatamani wakutane na hamasa kama ile.
Unataka kuniambia amekataa mkataba kwa niaba kwa ajili aje kupata zile.
Shehe wangu amesaini siku nyingi, labda nikusimulie. Amesaini siku nyingi.
Mmempa mkataba
Watu walivyojua tu miezi 6. Mbona anacheza vizuri, watu wameweka mezani wamempa. Wao wanaenda marejeo.
Nasoro.
Kwa wachezaji wa ndani humu. Engineer Hersi anamalizaga mapema. Usajili ukifunguliwa tayari wewe utabaki unapiga love story tu.
Unataka kuniambia hizi ni ngonjera ambazo zinaendelea kwa
wanafanya love story tu. Unajua love story? Ndio hizo kinachoendelea. Shehe wangu, jana nimesikia kuna baadhi ya kiongozi sijui ana akili, sijui anaongea ati anamshutumu Engineer Hersi. Kuna maswali matatu nataka nikuulize. Kwenye mkutano mkuu wa Simba Mashabiki wa Simba walilalamika hawajalalamika?
Wanachama walilalamika.
Wanachama walifanyaje?
Walilalamika.
Walilalamika. Wanachama wa Simba wanamtaka Mangungu aondoke, hawataki?
Wanataka aondoke.
Wanataka. Mechi ya Azam imeisha. Mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, sawa, hawajalalamika Matola aondoke.
Wamelalamika.
Hii migogoro sio mgogoro.
Ni conflict.
Wanalalamika nini? Injinia kakosea nini? Kuna mtu hapa kaondoka ananiambia eti baba naye alikuwa kule mbona kuongea Yanga? Baba alikuwa nani kafu?
Alikuwa mwenyekiti.
Hali muosha vyombo unakuja kumzungumzia na Hersi. Baba kafu alikuwa kama muosha vyombo. Ukimzungumzia Engineer Hersi kafu, umetaja mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Shehe wangu anao uwezo wa kumzungumzia yoyote yule.
Kwa pengine viongozi wanatakiwa wawe na uweledi wa kuelewa kitu kama hicho.
Sio uweledi, ujue shida wanaoongoza. Hani hao wanaoongoza wanawajua wana akili gani, ndio maana wao kama jana vile unaona mtu anatoka anakuja analopoka ovyo. Wewe kiongozi anatoka anakuja kukuambiaje nitamshtaki mtu mimi. Sasa unaenda kumshtaki mwanachama wako? Hiyo ndio amezoea. Nataka nikwambie mpaka leo Simba wanakamatana hawakamatani. Huu mgogoro sio mgogoro. Wanalalamika nini sasa? Engineer Hersi kaongea kaongopa? Hakuna.
Pengine Nasoro, ushabiki ndani yake umejaa sana na ndio maana vitu kama hivi vinajitokeza.
Hakuna ushabiki. Engineer Hersi akishasimama kule kama kiongozi ataongea kila kitu. Namsikia kiongozi mmoja jana anaongea, kanisikitisha kabisa yani.
Kusikitisha sehemu gani Nasoro yani?
Anakwambia kwa nini hajaongea kule timu haina kiwanja cha mazoezi? Kweli kiongozi unakaa kwenye media unaongea hivyo? Wewe Shabani niulize, hivyo duniani kuna timu inajisifia haina uwanja wa mazoezi? Anasema mbona hajaongelea timu yake haina uwanja? Mimi nakuuliza, Yanga haina uwanja, Bayern Munich ina uwanja? Sina kuuliza swali dogo, Bayern Munich ina uwanja? AC Milan ina uwanja? Inter Milan ina uwanja?
Kwa Young Africans sasa mnaiga nyota za
Sio kuiga kule, hajaenda kuzungumziwa uwanja. Kule ilikuwa inaenda kuzungumziwa uwekezaji. Na hapa shida ya uwekezaji ndio vurugu.
Ndio.
Kwa hiyo watu wasikae kuongea. Yote kuuliza waogope mtu. Waende kushtaki kama wameonewa. Na pili kwanza kama sijui hawajasoma viongozi wa Simba, sijui vipi. Engineers hakuhitaji Simba. Waende wakaangalie kama Engineers kuna kipande kakitaja Simba. Engineers labda tuwatafsirie labda.
Watafsirie Nasoro.
Engineers kaongea anasemaje katika kuna timu duniani zina shida
Ndio.
katika mabadiliko na mashabiki hawana raha. Angalia mashabiki kama hivi.
Akatolea mfano.
Akatolea mfano wa mashabiki, ijatolewa mfano timu pale. Shehe wangu hawa wamesoma au hawajasoma?
Lakini nao Nasoro, lakini miongoni mwa kitu ambacho kimeuma sana ni kuona picha za Simba pale zikiwekwa pale.
Picha za Simba au za mashabiki?
Za mashabiki wa Simba ndio imeuma sana.
Za mashabiki wa Simba. Sasa Simba imetajwa wapi? Pale wameonyeshwa mashabiki wanavyolalamika, wale mashabiki walikuwa wanalalamika walalamiki.
Walikuwa wanalalamika.
Sasa wao wametajwa wapi? Sasa wao imetajwa Simba. Simba imetajwa wapi? Waambie kama hawajui kusoma, watafuta watu wakatafsiri yale maneno.
Nasoro, wameonekana wamekuuma sana kitu kama hicho.
Sio ameniuma, nimechoka sana kuona viongozi wanaenda kusimama kama vile wameshindwa hata kujua Engineer Hersi kaongea nini. Hii ni aibu. Shehe wangu, ukimuona kiongozi wa Yanga anasafiri, basi ujue kaitwa kafu au FIFA. Ukimuona kiongozi wa Simba kasafiri kaenda kuangalia wazazi wao mikoani. Kuna tofauti ya uongozi. Hivyo uongozi unaongea kama vile unaweza ukaitwa na kafu au FIFA inaweza kukuita.
Kwa unahisi kama wanalopoka fulani.
Wanalopoka hawawezi kuongea, shehe wangu.
Alafu
Ujue kuongea kunahitaji shule. Sio kila mtu anaweza akaongea tu. Kwa hiyo utaona uongeaje hapa shule hamna.
Kwa upande kwenye shule hamna. Nasoro, moja ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa tuseme wamepewa hamasa au tuseme wameshasahau yale ya nyuma, maumivu yote. Jana wametambulisha kocha. Jana bwana wametambulisha kocha.
Rafiki yangu jana wamemtambulisha Mzee Kikala.
Na mimi na wewe ndo uwaga watu ambao tunazungumza sana.
Jana wamemtambulisha Mzee Kikala.
Kwa nini useme
Shehe wangu, kocha kazeeka kaka Kikala anaenda kufundisha nini?
wanasema mzee ni dawa.
Shehe wangu, kwanza ujue Yanga wanachokifanya kuleta makocha, wanaangalia wanakotoka. Sisi kocha tuliomleta Petro, sawa, katoka Angola.
Petro Gonzalez.
Katoka timu ya taifa ya Angola, kacheza robo finali timu ya taifa ya Angola.
Angola.
Tuwaulize Simba, huyu mwalimu amemchukua ametoka wapi?
Ndio
Katoka Stellenbosch. Stellenbosch chini ya kocha huyu. Sawa, ndani ya msimu huu, ligi ya msimu huu mpaka Simba wanamchukua kacheza mechi 14. Sawa. Kacheza mechi 14, kashinda 3. Katoa suluhu 3. Kapigwa mechi 8. Sawa. Kapigwa mechi 8.
8. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba ni kocha sio mzuri au unataka kusema?
Inatosha mashabiki kuelewa na maana gani.
Lakini wenyewe wanajifariji wanasema ligi itakuwa ya moto hapa.
Amalizi msimu. Na kuwea tena amalizi msimu. Hii clip iweke amalizi msimu.
Kwa nini useme amalizi msimu?
Shida sio walimu.
Shida ipo wapi?
Shida wanaongozwa na viongozi gani? Nikuelewe. Shida sio mwalimu. Shida wanaongozwa na viongozi gani?
Kwa viongozi ndio shida kubwa sana.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Bwana, tuangalie mchezo wa kesho ambao mnataka muucheze wa mashabiki ambao umesema kupima moyo ni bure. Wasipokuja wao walete wazazi wao. NASSORO, umejiandaje? Nategemea kukuona uwanjani au wewe ni kocha au ni msemaji wa timu NASSORO?
Kwanza mimi nataka nishukuru serikali ya Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa mara ya pili
Sawa, kwa kujua mchango wetu sisi mashabiki wa Simba na Yanga tulivyoanzisha hii mechi. Hii mechi hawajaanzisha Simba hata Yanga. Labda niwaambie.
Waambie.
Kwa sababu watu wengi nawasikia wanasema Yanga wameanzisha hii mechi kwenda kuwatoa Simba kwenye njia. Hapana. Hii mechi tulikutana na mashabiki wa timu ya taifa. Tukasema jamani, kama mashabiki wa timu ya taifa kwanza tuchezeni mechi ya wenyewe kwa wenyewe ya Simba na Yanga, tukasema tucheze, na kweli tumesema mwitikio wetu, tumeenda serikalini kutoa taarifa. Kwa sababu hizi mechi ukitaka kucheza lazima serikalini utoe taarifa. Tumeenda serikalini kutoa taarifa, tumeenda BMT kutoa taarifa, tumeenda TFF kutoa taarifa. Sawa, mwitikio kawa mzuri.
Kwa mnatambulika.
Si ushaelewa? Mwitikio ukawa mzuri. Baada ya kuwa mzuri, sisi tunamshukuru Mama Samia. Tunamshukuru Mama Samia. Maana yeye ndio tupo chini yake. Kutoa madokta bingwa, madaktari bingwa kwenda uwanja wa KMC kesho kuwapima mashabiki wote. Mashabiki na sio mashabiki, kupimwa moyo na magonjwa yasiyoambukiza. Yoyote yule anaenda kupimwa kesho. Zoezi litaanza asubuhi saa 2 mpaka saa 12. She wangu, hata wewe kama hutaki kushangilia umenuna, mlete baba yako au mama yako apimwe, hajue kitu gani kinachomsumbua. Hii tuipongeze serikali. She wangu, kipimo kimoja cha moyo Muhimbili ni 800,000. Mimi na wewe tutaweza kupima? Hii nafasi imetoka bure. Kesho nafasi imetoka bure. Alafu pili, mechi ipo bure. Mechi bure kesho. Sawa. Kupimwa unapimwa bure.
Kesho hiyo.
Hiyo kesho. She wangu, usisikilize wanaongea porojo.
Na kuna watu wanasema kwamba nyinyi mafriends mmepata hela na ndio maana mnatangaza timu ya kesho mmepewa hela, na bila shaka umemsikia mwenyewe mtu aliyotoka hapa amezungumza hivyo NASSORO.
Hujue kila mtu ana akili yake. Hujue hii nchi ina watu wenye akili timamu, ina wehu na ina wandawazimu.
Kwa nini useme hivyo?
Sawa. Sisi tunaenda kufanya bonanza ambaye sasa hivi hapa ligi imesimama hakuna. Baada ya kutaka kwenda kufanya bonanza, serikali imetokeza kwa support, kutusapoti sisi na kutaka kuwasaidia Tanzania wajue afya zao. Wewe unakuja kuongea masuala hayamo. She wangu, ndio maana nikakwambia kuna wandawazimu ndani ya nchi. Sio wote wanaongea wana akili timamu. Sasa sisi tunawaambia kupimwa kipimo cha moyo Muhimbili ni shilingi 800,000. Kesho uwanja wa KMC kupimwa kipimo cha moyo ni bure. Wewe hutaki kuja kumwangalia NASSORO au kumwangalia Kisugu au kumwangalia GB au kumwangalia Godiango, wewe hutaki. Si hatukulazimishi. Basi lete familia yako ipime, kusudi unavyoishi ujue 99% wa Tanzania tunaumwa, tujui tunaumwa kitu gani. Sasa kesho uwanja KMC kabla ya mechi kuanzia saa 2 kuna vipimo bure, Mtanzania yoyote anapimwa. Tunawaomba Watanzania wajitokeze kwa wingi waende kupimwa. Sisi hii mechi tumeweka kwa sababu Tanzania nchi yenye uhuru na amani. Sisi tunaenda kucheza na serikali, tunaishukuru kutupongeza kwa kesho wa Tanzania tutapimwa moyo bure. Sio moyo peke yake, utapimwa moyo kesho. Kesho utapimwa na ugonjwa usioambukiza.
Wajitokeze kwa wingi.
Wewe Mtanzania unakaa nyumbani unasubiri nini? Usisikilize na maneno haya ya wandazimu. Njoo uwanja wa KMC, hata kama hutaki kuiangalia mechi, njoo kwanza upime.
Sasa tumalize na ile hapa ba, tuliona clip moja ile siku ya kikao cha wasemaji.
Nikwambie kitu kingine sasa. Na pili niwaambie waliokuwa nje ya Dar es Salaam, mechi inaonyeshwa na Azam H1. Mechi ipo live moja kwa moja.
Azam HD1.
Azam HD1 mechi inaonyeshwa moja kwa moja live. Waliokuwa mikoani wataona. She wangu, sisi kitu tulichoenda kukifanya, upande wa Simba kuna watu wanaongea na media, upande wa Yanga kuna watu wanaongea na media. Je, sisi tunawalaumu wachezaji? Dube pale kakosa.
Twende mkajionee na nyinyi uwanjani.
Mkwala pale kakosa. Je, sisi tunawalaumu tunaweza?
Kwa mkishindwa kesho kufanya hicho ambacho mnalaumu wachezaji, hamruhusiwi kuwalaumu wachezaji.
Tunyamaze kimya. Na tunawaomba wachezaji nao kesho wawe mashabiki. Wakae jukwani watu angalie hawa wanatukosoa na wao wanajua. She wangu, nataka kesho nioneshe Watanzania kuwa mguni upo au hakuna.
Wewe tunakuona kesho?
She wangu mimi nacheza. Ya, nitazitaka.
Wewe namba ngapi?
Upepo sina.
Wewe namba ngapi?
Upepo sina. Nisikize wewe, mimi naongea ukweli, upepo sina. Ila dakika 10 zinatosha kuwaonesha Watanzania kuwa mguuni upo au hakuna.
Wewe tegemea kuona namba ngapi mzee?
Mimi nataka 10 au 9. Kusudi niwaoneshe maforward wa Tanzania. Ukifika ndani ya goli, sawa, forward inabidi uweje.
Ona Soro kesho tegemea kuona mapinduzi makubwa unayofanya kesho. Forward unatakiwa uweje, unatakiwa ukipewa mpira unatuliza, unaachia kamba.
Ndio maana ninakwambia kesho nataka maforward wote wanaocheza ligi ya Tanzania, kama wapo mikoani au wapo kwao wanapumzika likizo, na waomba akae kwenye TV waangalie Nasoro Yanga anataka kuwaonyesha jinsi gani watu wanafunga, jinsi gani ukikaa kwenye boksi utulize akili unafungaje. Kesho shehe wangu usikose Shabani.
Shukrani sana.
Asante.